Mbona kizazi kinakwangua? Mbona kizazi kinakwangua? Tengu. Jiki sasa. Tengu. Kizazi kinakwangua. Kizazi changu kina nini tena? Ha! Kizazi cha kwangula. Ha! Tengu. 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 Au tuseme mkojo umenibana. Hamna, sio kweli bwana. Mkojo huo unanibana lakini ya leo kali. Ha. Tengu. Tengu. Ha. Kizazi kinakwangua. Kizazi kinakwangua. Stella. Stella. Ha. Sasa imekuwaje? Yaani anatoka tu na mimi naanza kuumwa, au ameniwekea sumu? Lakini mbona sijala chakula chake? Tuseme ameniwekea sumu kwenye kizazi. Hi. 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 Wacha kukwangua kizazi, acha kukwangua wewe, acha. Ha. Kwio. Kwio. Ah, angalau kimepoapoa, angalau kimepoapoa kidogo. Oh, hicho kimeanza tena. Ui. Ui. Aise, kwani kanifanya nini huyu binti? Au kanifanyia ujanja ujanja ili mradi humu ndani nitoke? Sasa kwa taarifa yake, mimi humu ndani siwezi kutoka kivyovyote vile. Hii ndio sehemu salama kwangu, siwezi kutoka kamwe. Hii. Ui. Hii. Hii. Mbona vinazidi? Mbona vinazidi? Hapa sio pa kukaa hapa. Nisepe, nitafia humu ndani.
Matonya mdogo wangu, tunafanya nini sasa? Maana mambo yameshaanza kuchangamka, kila pembe ni ya moto, huku kwa moto, kule kwa moto. Hii kesi inaanza kuwa ngumu sasa, hata sielewi nifanye nini.
Mimi mwenyewe hata sielewi Bikachala. Kichwa changu kinachemka, akili imegonga ukuta. Kibegi ndio yalikuwa matumaini yangu ya mwisho katika hii kesi, lakini kibegi tayari kisharudi kwa Shemtoi. Sina uhakika sana kama mjomba Nchumali yuko hai, lakini kibegi kurudi kwa Shemtoi pia ni tatizo kwenye hii kesi. Shemtoi akifika mahakamani ana uwezo wa kumaliza kesi na akatufunga yule mshenzi mkubwa.
Yaani mimi kinachoniuma hadi sasa hivi Matonya, jitihada zote hizi nilizozifanya, lakini kazi bure. Nimechoka sasa, yaani natamani hata nikimbie hii kesi.
Unakimbia unakwenda wapi dada? Hii kesi haikimbiliki, tayari tushayavagaa hivyo. Yaani hapa cha msingi ni kutafuta namna ya kushinda hii kesi. Kama ni kutafuta wanasheria, kwa sababu najua mjomba Nchumali, sijui Shemtoi hawajui chochote kuhusu sheria. Tukitafuta mwanasheria smart anaweza akatutetea hii kesi ikaisha.
Nimechoka, nimechoka Matonya. Yaani nikisema nimechoka ujue namaanisha nimechoka kwa kweli. Nimehangaika sana, nimetumia pesa. Mahangaiko kede kede, lakini sifuri. Hakuna hata nilichokifanya kimoja cha maana. Hakuna. Yaani sasa hivi natamani hata nimtafute tu hata huyo mjomba Nchumali, nimeombe msamaha, haya mambo yaishe. Maana naona kabisa naenda kuungua. Naenda kuungua, hii kesi itanishinda.
Unataka ukamuombe msamaha mjomba Nchumali haya mambo yaishe? Sikushauri dada, sikushauri hata kidogo kufanya hicho kitu. Huo kwanza ni udhalilishaji, ni udhalilishaji mkubwa. Tunajishushaje namna hiyo wakati bado tuna hela dada? Tuna hela nyingi, tunaweza kutafuta mwanasheria kama nilivyokwambia akatusimamia hii kesi. Hebu acha kukata tamaa hivyo dada wewe. Usitoe macho dada, bado tuna chansi kubwa ya kushinda hii kesi, bado nafasi tunayo. Wale mabwana hawajui chochote kuhusu sheria. Tunaweza kufanya booking ya professional lawyer kutoka nje akaja kutusimamia hii kesi, tunashinda.
Afande, sijui tu nisemeje, lakini kama mna uwezo wa kunichangia hata 500,000 tu nikapata milioni 1 kutoka kwenu, nitashukuru sana. Maana yule binti Stella anataka milioni 5.
Milioni 5 tena
za nini? Wakati tayari ushamuomba msamaha akakubali kukusamehe, yale mambo yashakwisha. Milioni 5 za nini?
Milioni 5 za mbung'o.
Sengunga, hebu acheni utani, niko serious. Niko very very serious. Yule dada anahitaji nimlipe milioni 5. Mlivyoondoka pale, Akawa ananitolea jicho huku akiniambia kwamba nichague kitu kimoja, aidha anifungulie kesi ya udhalilishaji wa kijinsia ama nimlipe milioni 5. Najua kwenye kesi nisingetoboa kwa sababu binti wa watu hana UTI na nilishatangaza mtaani kwamba anaambukiza watu UTI. Basi sikuwa na namna nyingine zaidi ya kumwambia tu nilipe hiyo milioni 5. Ndio maana nimekuja hapa mbele yenu leo. Kama mna chochote cha kunichangia, nichangieni ndugu yenu.
Ataka kulipwa pesa milioni 5. La, yule binti mbaya kweli. Sasa hapo si atakuwa katuuzia UTI, yani UTI katutia, halafu tena tumpe pesa. Stella muuza UTI ataka kupiga ndege wawili kwa jiwe moja. La, mie sitoi hata gwala.
Hata mie UTI sinunui. Sinunui, sitoi hata gwala, kwa sababu nikitoa pesa yangu mie nakuwa nishanunua UTI. Wala ile mbungo gani ile? Mbungo nini ni ya milioni 5? Yaani mbungo ya tutia UTI halafu tena tutoe pesa. Hilo swala haliwezekani. Nenda kamwambie Stella, makamanda wamegoma kununua mbungo yenye UTI. Asa wenzangu hamjanielewa. Sio kwamba mnanunua kwicho. Yaani nyie mnanichangia mimi hizo hata laki tano tano, kwa sababu mimi ndo natakiwa nitoe milioni 5. Nitajua sehemu nyingine ya kupata hiyo pesa. Nyie mkinichangia laki tano tano napata milioni 1 kutoka kwenu. Inakuwa ni pesa ambayo mimi napata kuongezea kwenye hiyo milioni 5 ili nikamlipe Stella.
Ala, manunuzi ndo yale yale tu binti. Hapo ni mzunguko tu katika kupiana pesa, lakini tukitoa pesa yetu sie tukakuchangia weye, weye ukaenda kumpa Stella, maana yake ni kwamba sie tumeridhia kupewa UTI na Stella na tumeilipia 500,000. Hilo swala haliwezekani. Mie la, kama nilivyosema, sitoi hata gwala.
Hata mie mwaya sitoi hata gwala. Haiwezekani, siwezi kutoa pesa yangu apelekewe Stella mie hata siku moja. Kani kwangu la kizazi yule na mbungo yake. Mbungo yake ni nini hiyo? Kampe hiyo pesa yako ya milioni 5, lakini mie hata mia sitoi. Jamani ngunga, kwa hiyo mmegoma kunichangia kabisa.
Mie tu mwaya, domo langu lishanlegea. Haya maneno ya mwisho sizungumzi tena. Martha, mie sitoi hata gwala.
Chwa chwa chwa, tiangu tiangu tiangu. Oh, oh. Oya oya, we Kishoka, ina maana unashindwa hata kuniuliza kwamba nina shida gani? Oya, mbona huniulizi chochote? Kishoka, unashindwa kuniuliza kwamba nina shida gani mwanangu? Ha, ndio ushaanza kuwa na dharau kiasi hicho ankoli. Kishoka, mimi nakuuliza umekaa kimya. Unashindwaje kuniuliza ni kitu gani kimenipata huko? Kishoka!
Hey, vitunguu swaumu? Hatuuzi vitunguu swaumu hapa, labda uende gengeni.
Boy, don't talk nonsense. Mwenzako naumwa Kishoka. You have to take care of me. Nipeleke hospitali mjomba, naumwa. Mimi nikienda mwenyewe hospitali hawatajua kama mimi ni kiumbe ambaye nahitaji tiba. Wewe ndio mtu wa pekee wa kunipeleka hospitali, usizungumze utumbo Kishoka. Mimi naumwa.
Nini? Mimi ni muha kweli, lakini siwezi kukubishia katika hilo. Majani ya mpela ukichanganya na mizizi ya mpapai unatengeneza detox mbaya sana.
Detox anaongea utumbo huyu. Huyu anakabwegere. Anakabwegere. Sasa ni nani atanisaidia? Kishoka!
Unanitukana bila sababu? I say, kama ni laana hizo za bibi yako zitakushinda.